Shabiki wa timu gani?
Simba.
Shabiki wa Simba. Mmeyapokeaje matokeo lakini pia mmepoteza ubingwa leo?
Tumeyapokea kwa huzuni kubwa sana.
Na unaweza ukawaambiaje sasa, ama wewe mchezo umeuonaje, lakini pia ungepata nafasi ya kuwashauri viongozi kuelekea msimu ujao, nini wafanye kuhakikisha wanaboresha kikosi ambacho kinaweza kikakompete? Mmefungwa mara 6 mfululizo na Yanga.
Cha kuwashauri wajitahidi kuangalia utaratibu wa kurekebisha wachezaji, waongeze wachezaji ambao wana uwezo wa kuicontrol.
Simba.
Wewe sio Simba, ni shabiki wa timu gani?
Mi Yanga.
Umepokeaje matokeo ya ushindi lakini pia mmekuwa mabingwa wa NBC Premier League 2024-25?
Nimeyapokea kwa mikono miwili, nimefurahi, nimeenjoy Yanga kuwa bingwa.
Mlitegemea kuchukua ubingwa msimu huu mbele ya Simba ambao walionekana ni kama wapinzani?
Nilitegemea na leo nilikuwa natarajia mabao 5 kwenda juu, sio mawili.
Sio mawili. Kwa nini matano?
Ya, kikosi kizuri.
Kwa nini mnajiamini sana Yanga mbele ya Simba kwa misimu mitano hii mfululizo?
Wale wa kushiba unaona kwenye sahani, kikosi kizuri, maandalizi mazuri, wachezaji wazuri.
Ni mchezaji gani ambaye amekukosha kwenye mchezo huu ambaye ungepata nafasi ya kumpa man of the match wewe binafsi usingekuwa na chaguo lolote tofauti na yeye?
Kwa kweli wote tumeshuhudia pale mchezaji bora ibidi apewe Pacome.
Pacome. Kwa nini Pacome?
Pacome kwa mambo aliyofanya, amesababisha penalty, amechangia pia kwenye goli la pili. Kwa hiyo lazima apewe man of the match.
Ikitokea sasa hivi mtu anakuuliza nani MVP wa msimu huu 2024-25, unapeleka wapi?
MVP ni mchezaji, yani MVP ni mchezaji bora wa msimu. Kwa hiyo sisi kwa sisi Bongo tumezoea kuwapa wanaofunga magoli mengi, ila mchezaji mzuri kwenye huu msimu mi naona ni Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Yeah.
Kwa nini?
Mechi nyingi amecheza za Yanga, ana dakika nyingi na amehusika kwenye magoli mengi. Amehusika kwenye magoli karibia 21.
Karibia 21.
Yeah.
Naitwa David Page from Masumbo huko hivi.
Kutoka Masumbwe mpaka Kahama.
Yeah man.
Shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki kabisa yani.
Furaha yako, mmeshinda leo dhidi ya watani wenu, lakini pia mmetawazwa kuwa mabingwa wa NBC Premier League 2024-25.
Mimi nashukuru sana mchezo wa leo umemalizika kwa amani na upendo. Havi isitoshe nimeshukuru sana waamuzi wa hii mechi ya leo. Nimeshukuru sana jinsi walivyouteua mchezo wa leo.
Mwamuzi amekufurahisha kwenye upande gani kwenye mchezo huu?
Mwamuzi wa leo hajapendelea wala kitu chochote ambacho hajaegemea upande wowote ule. Ametenda haki kabisa jinsi inavyotakia mechi.
Yaani ukipewa nafasi sasa hivi kuzungumza kuhusu waamuzi wa Tanzania kwa maana ya kujifunza baada ya mchezo huu, lipi ambalo unaona wanapaswa kujifunza zaidi?
Dabi mimi sawa. For example kama dabi ya Kariakoo hizi, mimi ningekuwa napenda wangeendelea kwa utaratibu huu walionao huu, waliofanya leo huu.
Wa kuleta waamuzi kutoka nje.
Toka nje ya nchi.
Waamuzi wetu hawatoshi.
Sio kwamba watoshi, lakini sasa kuna mambo tu ambayo yanayoendelea hapo katikati siwezi kusema sana.
Mchezo umemalizika hapa, tumeona namna ambavyo mashabiki wa Simba wameondoka vichwa chini kwenye mchezo huu. Mimi ni Mikdadi Henry,